Five businesses ukianza Kenya utaomoka. So business number one ni pharmacy. Unajua pharmacy watu huwa bargain bei na get information that pharmacy sometimes wana make even two times ile cost ya bei ya hiyo dawa, the initial cost. So hiyo inamaanisha over 150 to 200% ndio bei yenye unanunua hiyo dawa. So ukianza pharmacy, na si lazima ni najua unashangaa unaniuliza, hey, na kama sijafanya pharmacist, chenye unahitaji kupata mtu either mwenye amegraduate ama wale wa KMTC. Utahire credentials zake na utapata the legit licenses na utaset biashara yako ikiwa na all the requirements. Pia unaweza anza pia hosi. Shida ni hatunanga pesa, lakini ukiwa na pesa hakuna kitu huwezi fanya. All the licenses uta acquire na utaomoka. Hakuna mtu yukujanga kunegotiate kwa pharmacy. Biashara ya pili ni ya timber. Sijui kama unajua timber inauzangwa pa inch. Sijui nilisikia kama inch moja ni about 13 inch, 13, I think 13 bob. Ukiona watu wanauza mbao, ukiona zile plot ziko tao lakini zinauza mbao lakini zinakaa tu uchafu, jua hapo wana mine pesa. Especially kama hata ukiuza exotic type of timber, uuze kama mahogany, kila mtu anajua mahogany table zile bei zinatoka. Hapo ni biashara ukianza Kenya ikukubali utaomoka. Ya tatu ni farming. So farming especially tunaona kufarm vitu kama onion ama potatoes zenye unakuta kama potatoes kuna siku debe moja ni 250, the next time inapanda to 1400. Just time season mzuri uende ulime. Kuna season utatoa bei hivi kila mtu utaomoka. So kitu ingine ni vitu kama onions. Nani hajui juzi nilikuwa nanunua onion moja 15 bob. 15 bob onion moja. Hiyo ni biashara ikikubali. Ukifanya ikukubali. Hey, nyinyi mnasemanga ma billionaires, ma millionaires huanga ni hao watu wa nini? Huwa hao watu wanafanya hiyo hustle. Biashara ingine ukianza ikukubali utaomoka ni butchery. Butchery inategemea ni wapi, especially kama watu wamekubali. Jua kila mtu anakujanga tu ananunua nyama ya so 200, so 200, lakini hao jamaa wana faida. Na most of the time unapata ni cartel. Unapata wanajiendeanga ng'ombe kutoka Northeastern ama kwenye ng'ombe bei ni rahisi. Wanajiendea alafu ako na butchery kama nne hivi. Shida ni kuanza butchery maybe ni kadogo, hujafanya market analysis, hujafanya feasibility. Hiyo ni challenge moja. Biashara ingine ukianzia Kenya utaomoka ni ya spare parts. Jua madereva wa gari kama ni mtu wa Subaru ama ni mtu wa Germany machine, ukimwambia gearbox imeharibika, hiyo lazima haezi question, lazima hiyo spare part aishike. Msee wa Subaru akiambiwa hii engine yako inaanza kufail, ni time juu tumekuwa tukitengeneza sana, ni time we change, haezi bahatisha. So hizo ni some of the biashara ukianza utaomoka. Kumbuka tuko financial literacy class 101, lazima nikujanjarushe, ukae na rada. So before we invest, lakini let me give a warning. Kama wewe unafanyanga full time job ama wewe unafanyanga kazi huko Gulf, usikuje kufanya biashara hizo zinaitwa type of business. Fanya investment. Investment, kuna investment kama money market fund, treasury bill, treasury bond, vitu zenye tu ukiweka pesa tu pake pale money market fund, huhitaji kuwapigia simu, unapata 12 to 18% per annum ya pesa zako. So lazima tujue hiyo. Ukitaka kujua stori zote kuhusu money market fund, treasury bill, treasury bond, enda pale kwa YouTube search browser, utype hivi kama jina moja bila kuspace, @FinancialLiteracyClass101. Utapata financial advice for free, then utakuwa financial educated, then one day uta attain your financial freedom. Ukitaka kujua process ya kununua shamba bila kuskamiwa, hizo zote naeleza na ni for free. Asanti, tupatane.